Peter Banda mwenye umri wa miaka 24, one of the best talent, wengi pia walimfahamu kwa jina lake maarufu la Dr. Peter Banda, kuanzia pale Blantyre nchini Malawi mpaka Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Matumaini ya wanamsimbazi yalikuwa juu sana kwa kijana huyu, kuanzia mashabiki, wachezaji wenzake, benchi la ufundi na hata viongozi ambao waliohangaika kupata saini yake. Kwa kuwa Peter Banda tayari alikuwa anacheza Nyasa Big Bullet, klabu ambayo ni kubwa sana pale nchini Malawi, kisha alicheza Europa hadi michuano ya Ulaya akiwa na jezi ya FC Sheriff. Basi hapo Simba hawakuwa na mashaka juu ya kipaji hiki ambacho national team ya Malawi pia nafasi yake haikuwa ya kujiuliza uliza, bali aliitwa na kucheza sana. Bahati mbaya amefika Msimbazi na matarajio ya wanamsimbazi au ya watu yakawa makubwa sana kwake kutokana na picha aliyotoka nayo nyuma. Banda kila alipogusa uwanjani kichwa chake kilitembea na deni la kulipa kwa mashabiki na wote wenye matarajio makubwa na yeye, kuanzia pressure mpaka jeraha ya mara kwa mara. Taratibu kijana akaanza kupotea kwenye njia. Nakumbuka sana ile project yao ya kina Yusuf Mhilu, Pape Sakho, Rashid Juma, Dusan Nyoni, Mwanuke Jimson, Sadio Kanouté na wengine pale Msimbazi. Hapa mnyama alianza kusuka upya timu yake kupitia vijana wengi ambao kwa kiasi kikubwa hawakulipa kama ilivyotarajiwa. Baada ya muda mfupi, wengine wakaachwa kama sio kutolewa kwa mkopo na baadhi yao kuuzwa kama Pape Sakho na Rally Bwalya, huku wachache wakibaki. Simply Peter Banda ni miongoni mwa wachezaji wachache wenye vipaji vikubwa sana waliowahi kupitia ndani ya ligi yetu ya Tanzania Bara. Matarajio na majeraha yamemuondoa pale Kariakoo ambapo huwa hawana muda wa kumsubiri mchezaji. Nafikiri pia miongoni mwa wachezaji ambao Simba iliwasubiri basi ni Peter Banda ambaye aliondoka na sasa anacheza Church Boy United ya nchini Nepal, kusini mwa bara la Asia. Miongoni mwa wachezaji ambao Simba Sports waliumia sana kufail, basi nafikiri anaweza kawa Peter Banda.